Shughuli za ujenzi wa bwawa Thwake lililoko mpakani mwa kaunti ya Makueni na Kitui zimelemaa kwa siku 3 mfululizo baada ya wafanyikazi wanaohudumu kwenye mradi huo kugoma wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao ama mshahara wao mwezi uliopita. Michael Mutinda anaarifu zaidi.
Kulingana na wafanyakazi kwenye mradi huo wa ujenzi wa bwawa la mabilioni la Thwake, mishahara yao ya mwezi Aprili na ilani ya kucheleweshwa kwa mishahara hiyo iliyotolewa na usimamizi wa kampuni hiyo ilichelewa.
Juzi tuko na shida ya malipo hasa ya mwezi wa 4. Tulipata habari kwamba hakuna pesa kufika tarehe 4, na ile hali ilikuwa tupate hiyo notice mapema kabla ya tarehe 4, labda siku 21 kabla ya siku ya malipo, lakini hatukuambiwa kwamba hakuna malipo. So kufikia tarehe 4 tukapata kwamba tunaambiwa hakuna malipo ya mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Tumejaribu kuuliza pale ofisini, lakini kuna maaskari wametufukuza huko, ndio maana hata tumekuja huku vijijini. Pale kazini tumetolewa, wanasema hakuna ruhusa mtu kukaa hapo katika eneo hilo.
Aidha, wanasema kucheleweshwa kwa mishahara hiyo kunawaweka katika hali ngumu ya maisha ikizingatiwa shule zinafunguliwa hii leo.
Kutopata malipo inatudhiri sababu sasa gharama ya maisha imeenda juu, alafu kuna watoto wanarudi shule. Sasa hapo kuna shida. Alafu tuoni kama tunaweza endelea na kazi bila kwanza kulipwa. Kwa hivyo tunangoja kwanza tuangalie kama tutapata malipo ndio tuweze kurudi shule.
Usimamizi wa kampuni ya Gezhouba inayojenga bwawa hilo haijatoa taarifa yoyote kuhusiana na mgomo huo, japo tumefikia kuona notisi iliyotolewa na kampuni hiyo kuwa mshahara wa mwezi Machi na Aprili utachelewa kutokana na ukosefu wa pesa kutoka kwa serikali. Mwanzoni mwa mwaka huu, waziri wa maji Alice Wahome alipozuru mradi huo aliahidi kuwa wataondoa vizuizi vyote vinavyokwamisha mradi huo ili ukamilike kwa haraka, kwani utakabili uhaba wa maji Ukambani.
With that, I think that we have no time to waste. The people are waiting for this water, and that's why the governor came to check and see whether we are moving at the space we had promised Kenyans. So I want to promise that this water will be ready maybe in another maximum 2 years, because the completion is expected to take place around 2024.
Ujenzi wa bwawa hili ungekamilika mwaka uliopita, lakini umekuwa ukijivuta sasa ukiwa umefikia asilimia 80. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.